Mapitio ya mazungumzo ya mwandishi wa Kimarekani Tucker Carlson na Vladimir Putin. Hii ni sehemu ya pili. Katika mwendelezo wa mahojiano ya mwandishi Carlson na Vladimir Putin, mmoja mwandishi wa kwanza wa Kimarekani kumfanyia mahojiano Vladimir Putin tangu mwaka 2021. Na inaelezwa kwamba Putin hadi kufanyiwa mahojiano na Carlson amekataa mahojiano ya waandishi wengi kwelikweli ambao walituma maombi kwa ajili ya kufanya naye interview, akatoa tu nafasi kwa Carlson. Yako mambo mbalimbali yamefunguka. Kwenye sehemu ya kwanza tumeangalia na kwenye sehemu ya pili tunayatizama. Kumbuka tunachokifanya ni kujaribu kuichakata katika mfumo wa urahisi kwa lugha ya Kiswahili ili wewe uweze kupata nafasi ya kufahamu, lakini ukipata muda unaweza kufuatilia video kwa kina zaidi kile ambacho amekizungumza. Putin anasema Urusi na Ukraine zitaafikiana mapema au baadaye na uhusiano kati ya watu hao utarejeshwa hata kama itachukua muda. Putin anasema kwenye mahojiano na Carlson yaliyochapishwa kwenye tovuti ya mwandishi wa habari huyo wa Marekani. Anasema mapema au baadaye itasababisha makubaliano. Unajua, hii labda inaonekana ya ajabu kutokana na hali ya sasa, lakini mahusiano kati ya watu hao wawili yatajengwa upya. Itachukua muda mwingi, lakini watapona. Kiongozi huyo alitoa mifano isiyo ya kawaida sana ili kuthibitisha maneno yake. Kuna pambano la mapigano kwa uwanja wa vita. Huu hapa ni mfano maalum. Wanajeshi wa Ukraine wanazingirwa. Huu ni mfano kutoka kwa maisha halisi. Askari wetu walikuwa wakiwapigia kelele, hakuna nafasi, jisalimuni, tokeni nje nanyi mtajitolea, uwe hai. Ghafla askari wa Ukraine walikuwa wakipiga kelele kutoka huko, wakiongea kwa Kirusi wakisema hawajisalimishi, na wote wakaangamia. Bado wanajitambulisha kuwa Warusi. Kinachotokea kwa kiwango fulani ni sehemu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, Putin aliendelea. Kila mtu katika nchi za magharibi anafikiri kwamba watu wa Urusi wamegawanyika na uhasama milele na sasa wataunganishwa tena. Umoja bado upo. Pia alitoa tathmini yake ya matukio ya sasa katika jamii ya Kiukraine. Anasema uhamasishaji huu usio na mwisho na matatizo ya ndani itakuwa ya kuchekesha ikiwa haitakuwa ya kusikitisha sana, Putin alisema. Vile vile anasema Urusi haishambulii mtu yeyote, inajilinda yenyewe, watu wake na mustakabali wake, Putin anasema. Carlson alimuuliza Putin, vipi kiongozi anayepaswa kuua apatanishe na imani za Kikristo? Putin alijibu, ni rahisi sana linapokuja swala la kujilinda mwenyewe na familia ya mtu na nchi yake. Hatutashambulia mtu yeyote, aliendelea. Maendeleo ya Ukraine yalianza lini? Tangu mapinduzi ya kijeshi na uhasama huko Donbas kuanza. Hapo ndipo zilipoanza, na tulikuwa tukiwalinda watu wetu, sisi wenyewe, nchi yetu na mustakabali wetu. Vile vile Putin alizungumzia tena juu ya uongozi wa NATO. Anasema uongozi wa NATO unajaribu kuwatisha wakazi wa nchi za jumuiya hiyo kwa tishio la kufikirika la Kirusi, lakini watu wenye akili wanaelewa kuwa ni bandia. Angalau hilo ndilo wanalozungumzia, na wanajaribu kuwatisha wakazi wao wenyewe kwa vitisho vya kufikirika vya Kirusi. Huu ni ukweli ulio wazi, Putin alibainisha alipoulizwa ikiwa anafikiri kwamba NATO ilikuwa na wasiwasi kuhusu hali inayoongoza kwa vita vya ulimwengu au mzozo wa nyuklia. Kulingana na Putin, watu wanaofikiria, wachambuzi na watu wenye akili tu wanaelewa vizuri kwamba hii ni bandia, yani tishio bandia. Putin pia alizungumzia juu ya makubaliano ya Minsk. Moscow iliendelea kuutaka uongozi wa Marekani na Ulaya kuacha kuifurika Ukraine kwa silaha na iko tayari kutekeleza makubaliano ya Minsk. Alipoulizwa kama amezionya mamlaka za Marekani kwamba kama zitaendelea kushambulia Ukraine, Urusi itachukua hatua, Putin alisema, tulizungumza kuhusu hili wakati wote. Tulihutubia Marekani na uongozi wa nchi za Ulaya kusitisha matukio haya mara moja ili kutekeleza makubaliano ya Minsk. Lakini kusema ukweli, sikujua jinsi tutakavyofanya hili, lakini nilikuwa tayari kuyatekeleza, Putin aliongeza. Lakini pia Putin anasema watu wa magharibi, ikiwa ni pamoja na viongozi, wanakuja kutambua kwamba kushindwa kwa kimkakati kwa Moscow haiwezekani. Kulingana na mkuu huyo wa nchi, nchi za magharibi zimekuwa zikipiga kelele kuhusu kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi kwenye uwanja wa vita. Lakini sasa inaonekana wanakuja kugundua kuwa ni ngumu kufikia, ikiwezekana hata kidogo. Kwa maoni yangu, haiwezekani kwa ufafanuzi, haitatokea kamwe. Inaonekana kwangu kwamba sasa walioko madarakani sasa hivi katika nchi za magharibi wamekuja kutambua hili pia. Ikiwa ndivyo, ikiwa utambuzi umeingia, wanapaswa kufikiria nini cha kufanya baadaye.
Tuko tayari kwa mazungumzo haya, Putin alisema. Mwamba huyo wa taifa la Urusi, namzungumzia Vladimir Putin, anasema haondoi uwezekano kwamba Evan Gershkovich, mwandishi wa habari wa Marekani aliyeshtakiwa kwa ujasusi nchini Urusi, huenda akaachiliwa kwa misingi ya makubaliano yaliyofikiwa na huduma maalum za mataifa hayo mawili. Sikatai kwamba mtu unayemtaja Bwana Gershkovich anaweza kurudi katika nchi yake ya asili, lakini mwisho wa siku haileti maana yoyote kumweka gerezani nchini Urusi. Tunamtaka mtaalamu maalum wa Marekani kwenye huduma za kufikiria jinsi zinavyoweza kuchangia kufikia malengo ambayo huduma zetu maalum zinafuata. Kiongozi huyo wa Urusi alisema, tuko tayari kuzungumza zaidi ya hayo. Mazungumzo yanaendelea na kumekuwa na mifano mingi ya mafanikio ya mazungumzo haya yaliyotawazwa na mafanikio. Pengine hili litavikwa taji la mafanikio pia, lakini lazima tukubaliane. Pia nataka arudi katika nchi yake mwishowe. Mimi ni mwaminifu kabisa, lakini niseme tena, mazungumzo yanaendelea. Kadiri tunavyotoa mambo ya aina hii hadharani, ndivyo inavyokuwa vigumu kuyatatua. Kila kitu kinakuwa kigumu zaidi. Lazima ifanyike kwa utulivu, aliongeza. Kuhusu Wahungaria, Putin anasema raia wa Hungaria wanaoishi magharibi mwa Ukraine wangependa ardhi zao zirudi katika nchi yao ya kihistoria. Baada ya vita vya pili vya ulimwengu, Ukraine ilipokea baadhi ya ardhi ambazo hapo awali zilikuwa za Hungaria na Rumania na sasa ni sehemu ya magharibi mwa Ukraine. Kiongozi huyo wa Urusi alisema, najua kwa hakika kwamba Wahungaria wanaoishi huko walitaka kurejea katika ardhi yao ya kihistoria, Putin aliongeza. Lakini pia hakuishi hapo. Alimzungumzia mmoja ya wajasiriamali wakubwa ulimwenguni, bilionea Elon Musk. Anasema mjasiriamali wa Marekani Elon Musk ni mtu mwerevu na hakuna kumzuia anapofuatilia miradi yake. Wakati wa mahojiano, kiongozi wa Urusi alisema kuwa kampuni ya Neuralink ya Musk hivi karibuni ilikuwa na chip iliyowekwa kwenye ubongo wa mwanadamu. Anasema, nadhani hakuna kumzuia Elon Musk, atafanya anavyoona inafaa, Putin alisema alipotakiwa kuzungumzia habari hizo. Hata hivyo, itabidi utafute maelewano naye, utafute mbinu za kumshawishi. Nadhani ni mtu mwerevu, ninaamini ni kweli. Kwa hiyo utahitaji kufikia makubaliano naye, kwa sababu mchakato huu unahitaji kurasimishwa na tiwa sheria fulani. Mwishoni mwa Januari, Musk aliripoti kwamba kampuni ya Neurotechnology Neuralink ilifanikiwa kuweka kipandikizi kwenye ubongo wa kibinadamu kwa mara ya kwanza katika historia. Kwa maneno yake, matokeo ya awali yalionekana. Kumbuka, Musk aliunda Neuralink startup mnamo Julai 2016. Inatengeneza chips ambazo hatimaye zinaweza kupandikizwa kwenye ubongo wa binadamu. Mfanyabiashara huyo anaamini kwamba interface zile za neuro zitaruhusu mtu kuwa cyborg, uwezo wa kupinga akili ya bandia, na pia itasaidia watu kujifunza kudhibiti moja kwa moja kompyuta kwa kutumia nguvu ya mawazo. Mnamo Mei 25, 2023, kampuni hiyo iliripoti kwamba ilikuwa imepokea ruhusa kutoka kwa mamlaka ya chakula na dawa ya Marekani kufanya majaribio ya kimatibabu kwa wanadamu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Putin pia liko jambo amegusia juu ya Washington na NATO. Anasema Washington iliweka shinikizo kwa nchi nyingine za NATO na kukuza wazo la kupanua muungano huo ili kujumuisha Ukraine na Georgia. Mwaka 2008 katika mkutano wa kilele huko Bucharest, walitangaza kuwa milango ya Ukraine na Georgia kujiunga na NATO ilikuwa wazi. Alibainisha, Ujerumani, Ufaransa ilionekana kupinga hilo pamoja na baadhi ya nchi nyingine za Ulaya, lakini baadaye, kama ilivyotokea baadaye, Rais wa Marekani George W. Bush, na ni mtu mgumu sana, mwanasiasa shupavu kama niliambiwa baadaye, alitoa shinikizo kwetu na ilibidi tukubaliane. Na kisha wakasema Ukraine haitakuwa katika NATO. Unajua, mimi nasema sijui. Najua ulikubali 2008. Kwa nini hautakubali katika siku zijazo? Sawa, walisisitiza. Sisi basi, nikasema, kwa nini hawatakushinikiza kesho na utakubali tena? Naam, ni upuzi. Ni nani wa kuzungumza naye? Sielewi tu, tuko tayari kuzungumza, lakini na nani? Dhamana ziko wapi? Rais wa Urusi aliongeza. Putin anasema wasomi watawala wa Marekani wanahitaji kutambua kuwa zana zao hazifanyi kazi na hatua kali dhidi ya Urusi na nchi zingine hazina tija. Anasema zana ambazo Marekani hutumia hazifanyi kazi. Putin alisema, akiongeza kuwa mabadiliko yanawezekana tu wakati ufahamu huu unakuja kwa wasomi watawala wa nchi. Kwa maoni yake, Marekani inajirekebisha na mielekeo ya kisiasa na kiuchumi duniani kwa msaada wa vikwazo vya nguvu, shinikizo, milipuko ya mabomu na matumizi ya vikosi vya kijeshi. Anasema vitendo hivyo vya kikatili, ikiwa ni pamoja na kuhusu Urusi na kusema nchi zingine, havina tija.
Putin alisisitiza na kuongeza kwamba ikiwa wazo la kutawala kwa gharama yoyote kwa kuzingatia pia vitendo vya nguvu likatawala jamii ya Marekani, hakuna kitakachobadilika. Itabadilika, inazidi kuwa mbaya zaidi. Wakati huo huo, kiongozi wa Urusi anaamini kwamba wasomi wa Marekani na jamii hatimaye watagundua kuwa ulimwengu umekuwa ukibadilika kwa sababu ya mazingira ya kusudi na kwamba mtu anapaswa kuwa na uwezo wa kuzoea kwa wakati kwa kutumia faida ambazo Amerika bado ipo leo. Anasema basi labda kitu kinaweza kubadilika, Putin alisema. Vile vile kwenye mahojiano hayo na Carlson, Putin alizungumzia juu ya BRICS. Anasema sehemu ya BRICS katika uchumi wa dunia imepita ile ya G7 na kundi hilo linaendelea kukua kwa kasi. Kuhusu BRICS ambako Urusi ilichukua madaraka ya urais mwaka huu, nchi za BRICS kwa kiasi kikubwa zinaendelea kwa kasi kubwa. Angalia, kama kumbukumbu inanitumikia sawa, mnamo mwaka 1992 sehemu ya nchi za G7 katika uchumi wa dunia ilifikia asilimia 47, ambapo mwaka 2022 ilikuwa chini, nadhani zaidi ya asilimia 30. Nchi za BRICS zilichangia asilimia 16 tu mwaka 1992, lakini sasa sehemu yao ni kubwa kuliko ile G7. Haina uhusiano wowote na matukio ya Ukraine. Putin tena anasema Moscow imekuwa tayari kufanya kazi na mamlaka yoyote nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na wale wanaounga mkono magharibi. Alisema Viktor Yushchenko mara moja aliingia madarakani katika Ukraine katika mapinduzi ya Maidan. Marekani iliunga mkono na mshindi wa duru ya tatu akaingia madarakani. Putin alisema sawa, Viktor Yushchenko ambaye alichukuliwa kuwa mwanasiasa anayeunga mkono magharibi aliingia madarakani, lakini sawa, tulijenga uhusiano naye pia. Alikuja Moscow na akafanya ziara. Tulitembelea Kiev, nilitembelea pia, tulikutana katika mazingira yasiyo rasmi, ikiwa anaunga mkono magharibi, na iwe hivyo ni sawa. Waache watu wafanye kazi yao. Hali ingefaa kuwa ndani ya Ukraine huru yenyewe, kiongozi huyo wa Urusi aliongeza. Kuhusu usambazaji wa gesi ya Urusi kwa taifa la Ujerumani, Putin amesema Ujerumani haifungui bomba salama la mkondo wa pili wa Nord Stream, ingawa Urusi iko tayari kusambaza gesi kupitia njia hiyo. Baada ya yote, sio tu kuhusu Nord Stream 1 ambayo ilikuwa ikivuma na Nord Stream 2 iliharibika, lakini bomba moja ni salama na sauti na gesi inaweza kusambazwa Ulaya kupitia hiyo. Lakini Ujerumani haifungui, wako tayari. Tafadhali, Putin alisema. Mwamba huyo ajiishi hapo pia amezungumzia juu ya uhusiano wa Urusi na China. Anasema Urusi na China zina mauzo ya kibiashara yenye usawa na kukamilishana katika nyanja ya teknolojia ya hali ya juu, nishati na sayansi. Kwa mujibu wa takwimu zetu, biashara yetu baina ya nchi na China tayari ina jumla ya bilioni 230 na takwimu za China zinasema ni dola bilioni 240. Jambo moja muhimu zaidi, biashara yetu ina uwiano mzuri, inakamilishana katika teknolojia ya juu, nishati, utafiti wa kisayansi na maendeleo. Ina uwiano mkubwa. Hapo awali serikali za Urusi na Uchina ziliweka jukumu la kuleta biashara kati ya nchi mbili hadi dola bilioni 200 kila mwaka. Kulingana na utawala mkuu wa forodha wa China, mauzo ya biashara kati ya Urusi na China yalifikia rekodi ya juu ya dola bilioni 240.11 mwaka 2023 na kukua kwa asilimia 26.3. Mauzo ya Kichina kwa Urusi yaliongezeka kwa asilimia 46.9 hadi dola bilioni 110.97. Uagizaji kutoka Urusi uliongezeka kwa asilimia 12.7 hadi dola bilioni 129.14. Itaendelea sehemu ya tatu. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.